Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila kwa kushirikiana na taasisi ya Wise Foundation mara baada ya kushiriki zoezi la usafi katika fukwe za Ununio jijini Dar es Salaam ameagiza haya.
Moja ya mkakati tulionao sisi wananchi na viongozi wa wilaya Kinondoni na mkoa wa Dar es Salaam, kwanza ni kuhakiki fukwe zote na kuangalia tija yake. Kwa mantiki hiyo ni kwamba Wise Foundation mmekwishaanza zoezi hili ambalo kwangu mimi nawashukuru sana na asanteni sana. Lakini katika kuhakiki tunafanyaje? Jambo la kwanza ni kwamba tuna fukwe kutoka Pemba Mnazi kule ambako ni wilaya ya Kigamboni, lakini tunakwenda mpaka karibu na wilaya ya Bagamoyo. Fukwe hizi nyingi imekuwa ni malango makubwa ya magendo mengi yanayotoka upande wa pili. Hapa tunapakana na Zanzibar, tunapakana na Komoro, amini na Komoro na sehemu zingine, visiwa vya Anjuani na mahali pengine. Kwa hiyo imekuwa sasa malango makubwa ya ukwepaji wa kodi ambazo Tanzania ingeweza kuzitumia ili kuleta miradi mikubwa yenye tija. Sasa kama kutakuwa kuna usafi wa mara kwa mara kwenye fukwe hizi, maana yake itakuwa sasa ni njia moja ya kuintimidate wale wote ambao wamezoea hili kuwa kama lango ili waweze kufanya shughuli zao. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba fukwe nyingi imekuwa ni vichaka na makimbilio makubwa ya kihalifu. Na kwa mantiki hiyo Wise Foundation kwa kufanya usafi katika fukwe hii ya Ununio pamoja na wengine wote ambao wangefanya usafi mahali pengine, wameisaidia sana serikali kwamba kumbe Ununio au fukwe ya Ununio tayari inapitika pitika na watu. Na kwa mantiki hiyo yule yoyote ambaye ana nia mbaya ya kuifanya fukwe hii kama kimbilio la kihalifu hawezi kufanya mambo hayo. Lakini jambo la tatu ni kwamba leo takataka mtu anaizoa kwa kujilazimisha. Sasa mmoja mpango mkakati tulionao sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na hasa uongozi ni kwamba lazima tufike mahali ambapo takataka itakuwa fedha, kwa maana kwamba tuna change waste kwenda kuwa pesa. Kivipi? Ni kwamba ifike wakati ambapo mwananchi anakwenda kuitafuta takataka akijua kwamba mahali nitakapopeleka nitalipwa pesa na kwenda kujikimu katika maisha yetu. Mataifa mengi hasa mataifa yaliyoendelea, takataka imekuwa ni kitu muhimu sana ambacho nchi imewekeza. Na sisi kwetu Mheshimiwa Rais wetu amekushatuambia kwamba kwa miaka mingi mkoa wa Dar es Salaam umekuwa na dampo linaitwa Pugu Kinyamwezi. Lakini pale tunachokifanya tunakwenda kurundika takataka, na wakati huo huo hatujui namna kuzichakata. Sasa hata kama tungelikuwa tuna ekari 1000, manake ipo siku zitajaa, kwa sababu tunarundika takataka. Mtazirundika mpaka lini? Na kwa mantikio tumeanza mazungumzo na wenzetu kuhakikisha kwamba tunaweka mitambo mikubwa ya kuweza kuchakata taka ili tuweze kupata mbolea, tuweze kupata energy na vitu vingine kama gesi. Na kwa mantikio tukishafikia hatua hiyo, maana yake ni kwamba takataka zetu sasa zitajibadilisha zenyewe kutoka kuitwa takataka na baadaye kuitwa fedha. Na hapo ndipo utakuwa umekwisha fanya hiyo conversion vizuri, ili angalau takataka sasa iwe ajira kama ambavyo Wise Foundation mmekuwa mkiadvocate hapa. Na kwa mantiki hiyo sasa, kwa maneno haya nitoe sasa rai kwa serikali ya mtaa wa hapa tulipo na mahali pengine pote kwamba lengo la kufanya usafi hapa katika fukwe ya Ununio ni kuhakikisha kwamba fukwe hii inakuwa ni endelevu, lakini inakuwa na tija kwa wananchi wanaozunguka hapa na watu wengine. Wanawake wengi wamekuwa wakikosa maeneo ya kufanyia biashara. Leo hii hapa kuna samaki wanatoka katika bahari, hatujui ni mahali gani wanaweza samaki hao wakaandaliwa vizuri na ikawa chakula chenye usafi. Sasa wenzetu wa Wise Foundation pamoja na kuhamasisha usafi huu wa kawaida, wanahamasisha pia masuala ya kibiashara yaweze pia kufanyika kwenye eneo hili, ili angalau huo uendelevu sasa upatikane katika masuala ya kibiashara, lakini vile vile tupate huduma ambazo zitakuwa ni bora na zitakuwa ni safi.
Tumeona hizi taka ambazo tumezikusanya hapa siku ya leo, ziko za plastiki, ziko zile za taka oza. Dada yetu hapa Dorika anazungumzia tunaweza tukatengeneza ajira. Ajira kweli, kama hizi fukwe zikiwa vizuri, maana yake tutaleta utalii hapa wa ndani, tutaleta hapa na utalii wa nje. Na kwetu sisi Dar es Salaam tunajua ni lango la kuingilia nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo watalii wengi wanaoenda mikoa yenye utalii, yenye mbuga za wanyama, wanaanza kufika hapa Dar es Salaam. Lakini kwa sababu hatujajipanga vizuri kuzitumia hizi fursa kuhakikisha zinakuwa safi, matokeo yake watalii wanateremka na ndege kubwa hapa, alafu wanatoka hapa baada ya kulala siku moja, pengine hawalali, wanaenda hivi. Kwa hiyo nitoe wito sana kwa ndugu zangu wote wadau wa mazingira na wawekezaji wengine, Tuombe sana tuzitumie fursa hizi kwa ajili ya kuimarisha utalii ambao ni wa ndani pamoja na utalii wa nje.
Leo tumekusanyika hapa Ununio Beach kwa ajili ya kusafisha bichi, lakini si kusafisha tu, bali kufanya bichi iwe safi na kuleta tija. Tunaita Ununio Sustainable Shore, maana yake Ununio fukwe endelevu. Nia yetu ni kuhakikisha hii bichi ya Ununio inaweza kuleta faida chanya kwa kina mama, kwa vijana, kwa watoto wanaozunguka eneo hili la Ununio na maeneo ya jirani. Siku imeenda vizuri, usafi umefanyika vizuri sana, na nashukuru pia timu nzima ya Wise Foundation ambao wamekuwa na ubunifu mzuri kuanzia package, kuanzia zile ndoo, kuanzia namna walivyokuwa wamearrange event yao imeenda vizuri, very successful. Nimefurahi sana. Sisi tumeanzia Ununio kwa sababu hapa ni nyumbani. Kwa hiyo tumeanza na bichi ya nyumbani, tutaenda na sehemu nyingine. Tunafanya na sehemu nyingine, tulikuwa Dodoma, tuna sehemu Bagamoyo tunafanya vitu, lakini hii ya Ununio kwaona tukumbuke na nyumbani pia, kwamba itakuwa ni rahisi sisi kuendelea kuifanyia monitoring, lakini pia itakuwa ni rahisi sisi kuendelea kuona tunafanyaje kila siku tunabuni mbinu mbalimbali kufanya hii beach iweze kuwa sustainable, iweze kuwa na faida kwa wakazi wa Ununio.
Huu ni mradi endelevu ambao utasimamia hii fukwe itaendelea kuwa safi. Tuna mipangilio maalum ambayo tumeweka stage by stage. Kwanza tutaanza kuwafundisha watu kutenganisha takataka, tutawasaidia kuweka vitu mbalimbali, lakini baada ya hapo tutatoa awareness, tutatoa mafunzo kwa wanawake.
Jamani, tusipoe, naomba tumalizie hili zoezi, tusipoe, tusipoe, tusipoe jamani, tusipoe, tuchukue vitu tusafishe, tumalizie, tumalizie.
Sana sana asasi yetu ni ya mazingira, lakini inamsisitiza sana mwanamke kusimamia mazingira, kwa sababu yanapoharibika yeye mwanamke ndio anapata tatizo kubwa.
Naomba tusipoe jamani, naomba tusipoe, tumalizie, tuondoke.
Kwa hiyo tunataka tuwa train, tuwawekea awareness wanawake ambao ni wa karibu wa eneo hili ili wawe watusaidie kuwa mabalozi katika eneo hili.
Wale ambao wako huku tumalizie, naomba tulete huku. Tuondoke.